بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. جاءت لدعوته الأشجار ساجدة مساوي، وصدقنا دعاوي نراي الخلائق وللورى.
إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. صدق الله العظيم.
اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل الإمام المفسر رحمه الله تعالى وأدام نفع به وبعلومه الشريفة في الدارين آمين، رضي الله عنكم وعنا. Tunaendelea na Suratul Ankabut, tunaondokea aya ya 44. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema khalaqa Allahu samawati wal ard, ameumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbingu na ardhi. Na unaweza kwenye Qur'ani ukakuta kuwa mbingu zimekuja kwa jam'i samawati, lakini ardhi mara nyingi inakuja kwa mufrad, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu afsah ardhi ikiwa moja ikiwa nyingi ni ardhi, ushafahamu. Kwa hiyo kusema al-araduna sio fasaha, ushafahamu, lakini ipo katika lugha ya Kiarabu inafaa kusema hivyo, kama alivyosema al-Imam Ali bin Muhammad al-Habashi, fahina qaruba awan wad'i hadha al-habib a'lanat as-samawati wal araduna. Kwa hiyo ardhi jamu yake ipo, lakini afsah zaidi ni al-ardh. Kwa hiyo khalaqa Allahu samawati wal arda bil haqqi, hali ya kuwa ni haki. Inna fi dhalika, hakika kufanya huko, la ayatan, kuna mazingatio, kuna dalili juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu, lilmu'minin, kwa waumini. Na ndani ya Qur'ani sehemu yoyote ilipotajwa mazingatio wanatajwa waumini, kwa sababu waumini ndio ambao wananufaika na mazingatio haya kutokana na kule kuamini kwao. Kafiri hawezi kuchukua mazingatio mpaka ingie imani katika moyo wake, Ndio anapata mazingatio. Na ndio maana wale makafiri wanasoma Qur'ani, ikishaingia imani kidogo tu wanachukua mazingatio, wanasilimu. Huwezi kukuta kafiri anazungumzia mazingatio ndani ya Qur'ani alafu asisilimu, huyo hapati. Hamna anayenufaika na Qur'ani, anayenufaika na mazingatio yaliyomo ndani ya Qur'ani isipokuwa nini? Awe ni mu'min. Utlu ma uhiya ilaika, soma ma uhiya ilaika, yale tuliyokuwa tumekuletea wahi, minal kitabi, katika Qur'ani. Wa aqimi salata, nasimamisha sala. Inna salata, hakika ya sala, tanha anil fahshai wal munkar, inazuia maovu fahsha maovu na munkar yaliyokuwa mabaya, utafahamu eh? Wala dhikrullahi akbar, na utaji wa Mwenyezi Mungu ndio mkubwa. Wallahu ya'lamu ma tasna'un, na Mwenyezi Mungu anajua yale mnayoyafanya, kwa hiyo atakulipeni. Sala ina athari kubwa katika kumepusha mtu na kufanya maovu. Ukijikuta unaswali na bado unafanya maovu, swala yako huiswali vile inavyotakiwa. Lakini kama unaswali swala kwa kufata adabu, sharti, nguzo, sunna, kila kitu, basi ile swala itakufanya wewe uache maovu. Hata inasemekana kuwa alikuwepo kijana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa yeye anaswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akawa bado anafanya na maasi, akaelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja akamwambia Rasulullah kadha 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 kadha, akamwambia hakika hii swala hii itakufanya uache. Basi baada ya muda kupita kidogo tu akatubu, ikawa hali yake iko sawa sawa. Kwa hiyo unaposwali lazima uzingatie, na mambo ya kuzingatia kwanza ni nguzo, masharti, sunna, lakini na adabu, adabu za swala. Unaposimama kwenye swala unasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jiweke wewe hali ile unayokuja kuswali, kwa mavazi yako, kwa hali yako, kwa fikra zako. Unapoingia kwenye swala, je, unaweza namna ile ile ukasimama mbele ya mfalme? Hii ndio kipimo kwanza cha kuanzia. Ukijikuta unaweza, sasa unakuja kipimo cha pili. Je, wewe una upungufu gani katika amali unazofanya? Leo umepata nguvu ya kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, unaweza kusimama? Ukipitisha hivyo itakujia kitu kinaitwa khushu', kunyenyekea. Utajiona pamoja na makosa yangu yote Mwenyezi Mungu kaniwafikisha niweze kusimama mbele yake. Baada ya hapo upitishe ukarimu wa Mwenyezi Mungu, pamoja na kuwa mimi na makosa, pamoja na maasi yangu, Mwenyezi Mungu kwanza kaniwafikisha, alafu na ukarimu wake uliokuwa mkubwa ananikubalia hichi ninachokifanya. Hapo utapata nini? Raja, utakuwa na matarajio. Na ndio maana ameeleza Imam Ali bin Muhammad al-Habashi katika maneno yake kuwa swala nzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho iko baina ya hofu na raja. Unapokuwa na hofu unainama, ndio zile rukuu, sijida zile kwenye hofu. Sababu unaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu una matarajio, pamoja kuamini mkosa Mwenyezi Mungu atanikubali. Unakwenda, inapofika wakati wa kuinama unakumbuka, mimi bwana na maasi, na hapa ndo nimesimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar, ya Rabbi, mimi mkosa wako, ya Rabbi, mimi ndo matatizo. Unapothibitisha hayo, unapojidhalilisha mbele ya Mwenyezi Mungu, hapo ndo itakuwa ile swala itakufanya wewe uache maovu. Lakini kuinama tu na kuinuka tu, swala itakuwa haikupi athari. Kwa hiyo iqamatu sala, wanasema wanavyuoni, sio ile kuswali. Iqamatu sala ni baada ya swala, namna gani ile swala imekuathiri wewe katika maisha yako. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo muhimu ya kuzingatia wakati wa kuswali. Pale unaposema Allahu Akbar, kweli unapitisha moyoni Allahu Akbar au moyoni na mengine? Na ndio maana Imam Malik rahimahullahu ta'ala anasema ile kutamkania ile uswali fardha dhuhri arba raka, anasema bora usitamke, kwa sababu ile itakufanya wewe usizingatie Allahu Akbar. Na ndio maana Imam Shafi akasema ile si nia, ni ukumbusho, unajikumbusha tu. Kwa hiyo unaposimama ukasema Allahu Akbar, iwe kwenye moyo wako umepitisha kweli Allahu Akbar, sio Allahu Akbar lakini biashara yako ndo akbar, pesa zako ndo akbar, nyumba yako ndo iko mbele, watoto wako ndo mwanzo. Hiyo itakuwa si Allahu Akbar tena. Allahu Akbar maana yake Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Na wanavyuoni wametaja baadhi ya mambo ya kuweza kukusaidia khushu'i. Moja katika mambo hayo, usijue kulia, kushoto, nyuma, mbele yako yuko nani. Ukianza hiyo utaweza mengine. Unaposali ile Allahu Akbar, iwe wewe usijue huyu yuko nani wala nani wala nani wala nani, kwa sababu itakusaidia wewe kuondosha ria. Lakini ukishajua pembeni yangu yuko fulani na ananijua, utaanza kufanya mambo kwenye swala. Au yuko fulani, kuna mambo utayawacha kwenye swala. Si tumefahamiana hapo? Kwa hiyo unapoanza swala usitizame huku yuko nani wala mbele yangu nani wala nyuma yangu nani. Ukiweza hiyo, unakuja sasa hatua ya pili ya khushu'i, kuwa kwenye swala usinyamaze. Masala hayo. Vipi kwenye swala usinyamaze? Al-Imam Haddad rahimahullah ta'ala anasema ndani ya swala hakuna kunyamaza. Sasa vipi hakuna kunyamaza wakati kwenye safina kule tunaambiwa nini? Sakatatu salati, au sio? Kuna vinyamazo vya swala, vinyamazo vile vya kuvuta pumzi, vya kutofautisha tu. Ushasoma alhamdulillah dhalin, amin, bismillah, unanyamaza kidogo tu, sio kunyamaza tena, kwa sababu kila ukinyamaza shetani fikra sasa inaanza. Lakini ukiwa wewe umeanza salli fardha salati dhura, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillah kathira, subhanallah, umemaliza bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, utapata muda wa kufikiri? Upate. Sisi tumefahamiana hapo. Na lengine ni hudhur, kile unachosema na wewe ukajitambua uko wapi. Sasa haya mambo ukiweza, na haya mambo huwezi ghafla ukafanya, ukasema leo basi mimi nikiswali magharibi, una lolote hasa magharibi unafikiria sasa uko chakula kilichowekwa nyumbani, unafanya nini? Kidogo kidogo unajilazimisha. Kitu chochote ukitaka kujikalifisha au ukitaka kukizoea kinaanza na ria. Unajilazimisha, mimi nitafanya hivi, nitafanya hivi, mpaka unakiweza kidogo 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 kidogo. Leo ukifanya na kesho swala zote ukahakikisha, na kesho kutwa na kesho, mwisho inakuwa ni tabia yako. Na hii ndio muhimu katika ibada. Sisi tumefahamiana hapo? Kwa hiyo inna salata tanha anil fahshai wal munkar, ikiwa sala iliyotimia. Yule sahaba aliyekuja akaswali, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia swali tena, hujaswali wewe. Akaswali tena, akamwambia swali tena, mara tatu. Kisha ndo Mtume akamfahamisha, ukisimama fanya hivi, utulizane, utulie. Na haya mambo yote yanazingatiwa hata ule msikiti namna ulivyo. Na ndio maana katika madhhab ya Imam Shafi'i kupamba msikiti ni makruhu. Ile ukishaweka mapambo mapambo mengi, unakaa msikiti unaanza kushangaa sasa. Ah, ile rangi nzuri ile. Unaanza kushangaa shangaa. Al-Imam Abi Hanifa yeye kwake kupamba msikiti sunna sasa, kwa sababu ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana utaona misikiti ya Hanafi ilivyokuwa inapambwa kweli kweli, tofauti na misikiti ya Kishafi. Misikiti ya Kishafi iko kawaida tu, pigwa rangi nyeupe, habari imekwisha. Siku hizi ndio kuna mambo haya tiles tiles haya, lakini unapigwa nyeupe, habari imekwisha. Kwa hata ukitizama huoni kitu, unaona weupe, tunaona kawaida tu. Umefahamiana? Mazulia haya vile vile yanachangia, kwa sababu unaposwali shetani anakutafutia kitu kidogo. Sasa usiseme ukiswali kwenye madirisha ndo kabisa, kile anayepita anataka umuone, umjue nani kabeba nini, anakwenda wapi. Wewe huswali bwana. Ndio yule bwana mmoja Alikuwa yeye kila siku msikitini hakosi kuswali. Siku moja imamu katoa salamu raka mbili, watu wote hawajasema kitu, kashtuka yeye peke yake, subhanallah. Vipi bwana? Akasema naam, mie bwana, kila siku nikiingia kwenye swala ile Allahu akbar, najiona kwenye fikra yangu natoka nyumbani kwangu nafunga mlango wangu. Kila ikiendelea swala mimi niko njiani nakwenda sokoni nanunua vitu, mpaka yule imamu akitoa salamu mimi nakuwa nisharudi nyumbani. Leo ajabu, sijafika sokoni nasikia salamu. Sijafika sokoni nasikia salamu, ndio maana nimeshtuka. Maana kawaida yangu naenda mpaka sokoni ninunue vitu ndo nirudi. Kwa hiyo tupo hivi tunaswali, lakini ndani ya swala hatumo. Sasa ujitahidi, na ili ujitahidi ukiswali usinyamaze, ila ukinyamaza tu. Angalia Saidina Ali ibn Abi Talib, masahaba namna gani walikuwa ndani ya swala. Saidina Ali aliumia kwenye mguu wake, jeraha ambayo wakitaka kumsaidia kuitibu ilishindikana, maumivu yake makubwa. Mwisho akasema niacheni mimi nikiswali mtapata time ya kufanya. Alipoingia kwenye sijida wakatoa, kulikuwa kama mwiba, wakamfanyia kila kitu, wala hajahisi kitu. Sasa hii ndo hali unatakiwa Muislamu uwe nayo ukiwa ndani ya swala, wewe kisikushughulishe kitu. Lakini sasa siku hizi kuna watu wale wanaoswali nao wale wanakukera wale. Kuna wale watu wale wanaokanyaga kanyaga miguu wale, wakisikia stau anakukanyaga. Hakuna sunna ya kugusana miguu. Katafute kitabu cha fiqh kwa madhhabu unayojua wewe, hakuna pahala ilipoandikwa kwa watu wakisimama safu wagusane miguu. Hadithi iliyokuja watu wakurubiane wawe karibu. Sasa utamkuta mguu ashakugusa, ushasogea, yeye kila wakati anakusogelea wewe. Sasa mwisho wa siku wewe huswali, unaanza kucheza naye, anasogea na unasogea, anasogea, unasogea, anasogea. Ushafahamu? Sasa bora mtu ile ikianza swala tumwambie mapema, mwambie usiniguse. Wengine wanakasirika ukimwambia hivyo, lakini bora mwambie bwana usiniguse. Lengine, sheria ya kuweka safu sawa miguu kukurubiana ni mwanzo wa swala. Lakini utakuta mtu kila akiinuka kwenye raka tena anaanza kuangalia miguu. Sivyo, bali ikiwa unaswali ukainama hivi ukaonaona ile miguu yako, swala yako imebatilika, kwa sababu nguzo ya swala ni kusimama, sio kuinama. Ukiinama maana yake ushaenda kwenye rukuu, wewe unaanza rukuu hii. Sasa unatakiwa wewe usimame, kusimama kunyoka uti wa mgongo wako. Sasa kila ule, kuna watu wale unaona kila wakati anaangalia miguu hivi. Hii ni kuinama, sio kusimama. Si tumefahamiana hapo? Sasa ndio kuna tashwishi namna hizo. Kwa hiyo bora ukiona huyu mtu unayeswali naye yeye atakushughulisha, bora mwambie mapema, mimi usiniguse. Kama atakasirika, ataona vibaya, khiari yake. Lakini hakuna sheria hiyo. Sasa ajabu kiamu, kuna watu mpaka kwenye sijida wanataka waguse miguu. Sikasha sujudu hivi, anatafuta miguu yako. Mwisho wa siku ushughulikii swala, ushughulikia miguu. Hiyo swala gani unaswali wewe? Kwa hiyo swala sio hivyo bwana. Tulichoambiwa tugusane ni mabega, kwa sababu swala tunaposimama safu ni kama kwenye jeshi. Wewe ushawahi kwenda jeshini watu wagusana miguu? Wewe ushaenda jeshini mshagusana miguu, alafu mwambiwa haya kimbieni, si mtaanguka nyote. Lakini nini, mnakurubiana kwa ukaribu, kwa mabega na kwa sawa kwa sawa. Ndio maana mnapoambiwa stau stau, maana yake wekeni safu sawa sawa, watakarabu, kurubianeni, sio gusaneni miguu. Si tumefahamiana hapo? Kwa hiyo tujitahidi humu msikitini humu kuna mitihani si kidogo. Ushafahamu bana? Bora wakati mwingine uswali na mtu anayekujua. Kuna watu mashaallah, akishakujua bwana huyu hataki, basi akiswali na wala kukera. Lakini kuna wale ambao hawajui. Sasa Allahu akbar, utakoma bwana. We kila ukisogea yeye yumo tu, wewe unakwenda na yeye yumo. Mwisho wa siku inakuwa miguu kaiachanisha hivi wewe umebakia hivi, ndio huna la kufanya, utafanya nini sasa? Tumefahamiana hapo? Kwa hiyo swala inataka khushu, unyenyekevu. Sasa haya mambo madogo madogo kama hayo, kukusana miguu, haya yanaondosha khushu'i. Kwa hiyo muelekee Mwenyezi Mungu Kwa moyo wako umemwelekea, umefata nguzo zako, sharti zako, adabu zako, habari imekwisha. Wala tujadilu ahla alkitabi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa njia namna gani kuwalingania hawa ahlul kitabi. Anasema wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan, na msiwalinganie, msijadiliane na wale waliopewa kitabu illa kwa mujadala uliokuwa ni mzuri, muwalinganie kwa uzuri, kwa upole. Na hii ndio da'wa. Da'wa siku zote inataka upole, haitaki ukali, haitaki maneno mabaya, nataka nini? Upole. Ushafahamu bana, kwa upole. Illa alladhina dhalamu minhum, illa wale ambao sasa wanaopiga vita, wale wanaokataa, hao tena utawafanyia nini? Uzito, nguvu. Waqulu, na museme kwa wale waliokuwa wamekiri kutoa kodi. Shafahamu, maanake walikuwa makafiri wakati ule walikubali kutoa jizya. Shafahamu. Sasa wanapokataa, sheria inatupa haki ya kupigana nao. Waambieni amanna billadhi unzila ilaina, sisi tumeamini kwa yale tulioteremshiwa sisi, wa unzila ilaikum, na mlioteremshiwa nyie, wa ilahuna, na mola wetu, wa ilahukum, na mola wenu, wahidun, ni mmoja, wa nahnu lahu muslimun, na sisi tumesalimisha amri mbele yake, tunamtii Mwenyezi Mungu. Nyie kama hamutini nyie. Wakadhalika, na hivyo ndivyo, anzalna ilaika alkitab, tumekuteremshia wewe kitabu kama tulivyowateremshia mitume iliyopita vitabu Taurati na vitabu vingine. Falladhina atainahumul kitab, wale ambao tuliwapa vitabu kabla, yu'minuna bihi, wanaamini hiyo Qur'ani. Mfano Abdullah ibn Salam na wenzake, hawa walikuwa ni Mayahudi, lakini baadaye wakafanya nini? Wakaamini na Qur'ani. Wa min haulai, na kuna ambao katika hawa watu wa Maka, man yu'minu bihi, mwenye kuamini hiyo Qur'ani, wama yajhadu biayatina, na hakuna anayekanusha aya zetu baada ya kujulikana, illa alkafirun, ila ni makafiri, ikiwa ni Mayahudi, ikiwa ni Manasara, ikiwa wote mfahamu. Wama kunta tatlu min qablihi min kitab. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuwathibitishia kuwa hii Qur'ani imetoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wale walikuwa kidai kuwa mtume ndo anaandika mwenyewe, anafundishwa na watu, yeye anaandika. Kwa hiyo wama kunta tatlu min qablihi, na hukuwa wewe unaisoma hii Qur'ani kabla ya hapo, min kitabin, maandishi, wala takhutuhu biyaminika, wala huandiki. Hukuwa wewe unasoma wala unaandika, kwa sababu katika Taurati, katika sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimetajwa yeye ni ummi. Ummi maana yake alikuwa haandiki wala hasomi, sio hajui. Maana kuna watu wengine wanasema ummi maana yake yule ambaye hajui kuandika, sio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisema hajui unamtia dosari, wakati ilmu zote zimetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunasema nini? Haandiki wala hasomi, au haandiki chenye kusomwa wala hasomi chenye kuandikwa, kwa sababu Qur'ani akiisoma, si tumefahamiana hapo eh? Idhan, basi ikiwa ni hivyo, lartaba almubtiluna, wangekuwa na shaka hawa Mayahudi hawa, kwa sababu Mayahudi washasoma katika Taurati, wewe mtume atakayekuja ni ummi, kwa hiyo hawataki kuwa na shaka shaka na wewe. Bal huwa ayatun bayinat, bali hii Qur'ani ulioletewa wewe ni aya zilizokuwa wazi, fi suduri alladhina utul ilma, katika vifua, katika mioyo ya wale waliopewa ilmu katika waumini, maana yake wanahifadhi. Wama yajhadu biayatina illa dhalimun, na hakuna anayekanusha aya zetu ila makafiri, mfano wa Mayahudi. Baada ya hapo, hawa jamaa hawa makafiri wa Maka walikuwa wanadai na kumwambia Mtume, kwa nini na wewe usiletewe mfano miujiza waliopewa mitume iliyopita? Nabii Allah Saleh imeletwa ngamia, Nabii Allah Musa alikuwa na bakora, sijui mtume fulani hivi hivi, kwa nini na wewe usiwe na miujiza yako? Waqalu, na wakasema, laula unzila alayhi ayatu min rabbi, lau angekuwa ameteremshiwa muujiza kutoka kwa Mola wake.
Qul, waambie, innamal ayatu inda Allah, hiyo miujiza inatoka kwa Mwenyezi Mungu, anaiteremsha anavyotaka yeye, sio kwa kutaka nyie. Wa innama ana nadhirun mubin, na sikuwa mie ila ni mwenye kuwaonya, kuwawekea mambo wazi tu, bwana we kuna moto huko ukifanya maasi. Awalam yakfihim, je haiwatoshi wao katika hayo wanayotaka, anna anzalna alayka alkitaba, kuwa tumekuteremshia hii Qur'ani, yutla alaihim, wanasomewa kwa kuendelea. Ukiachilia mbali ile miujiza iliyopita yote imekwisha, haijabaki. Ikiwa Nabii Allah Saleh ngamia wake, ikiwa bakora ya Saidina Musa, ikiwa chochote, ni miujiza ya muda. Tofauti ya Qur'ani ni muujiza wa kuendelea. Inna fi dhalika, hakika katika hii kitabu hichi, la rahmatan, kuna rehma wa dhikra, na ukumbusho, liqaumin yu'minun, kwa wenye kuamini. Ile ile tumerudi pale pale, ikitajwa mauidha, ikitajwa mazingatio, waumini ndio wanaonufaika nayo. Qul, waambie, kafa billahi, ananitosheleza Mwenyezi Mungu, baini wa bainakum shahida, kuwa ni shahidi baina yetu sisi. Ya'lamu ma fi samawati wal ard, anajua yaliyomo mbinguni na ardhini. Walladhina amanu bil batili, na wale walioamini batil wakawa wanaabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, wakafaru billahi, na wakamkufurisha Mwenyezi Mungu, ulaika humul khasirun, hawa wapo katika hasara kweli kweli, wakaacha imani wakafata ukafiri. Hawa jamaa walikuwa pia mara kwa mara wakimwambia Mtume, ikiwa bwana wewe kweli mtume, hebu tuletee hiyo adhabu. Wewe si mtume, tuletee hiyo adhabu tuone. Wayastajilunaka bil adhab, na wanakuharakiza kuleta adhabu. Walaula ajalun musamma, na lau si wakati maalum alioweka Mwenyezi Mungu, lajaahumul adhabu, atawaletea adhabu haraka. Wala yatiyannahum baghtatan, na adhabu ikija haileti habari, na kuja ghafla. Wa hum la yash'urun, na wao hata hawatambui kwa adhabu ishafika. Adhabu haiji kwa taarifa, maanake wanasema vile ili mtume awaambie basi kesho itakuja. Mwenyezi Mungu kashaweka kila kitu kwa mipango yake, bali kuna kitu kawawekea umauti. Lao kama si umauti, adhabu angeleta wakati wote, lakini Mwenyezi Mungu kashapanga mipango yake, na Mwenyezi Mungu hapangiwi jambo, anafanya anapotaka yeye. Mfahamu eh? Yauma yastajilunaka bil adhabi, wanakuharakiza hiyo adhabu hapa duniani. Wa inna jahannama, na hakika huo moto wa jahannam, la muhitatun bil kafiri, utakuwa umezingirwa na makafiri, umejaa makafiri ndani, wasijali, ipo time yake. Yauma yaghshahumul adhabu, siku itakapowafunika adhabu, min fawqihim, kutoka juu, wa min tahti arjuli, na chini ya miguu yao. Wayaqulu, na watasema hao malaika waliowakilishwa kuleta adhabu, dhuqu ma kuntum ta'malun, onjeni hicho mchoka mnakifanya, haya onjeni utamu wake huu. Hii ni maneno ya taubikh, kukemea. Unamwambia kitu mtu chenye maumivu, unamwambia kwa lugha ya utamu. Kumwambia mtu onja, maana kitu nini? Kitamu. Hakuambii mtu shubiri uonje, au ipo mtu akakupa shubiri, hebu onja shubiri, inawezekana mtu anakuonjesha kitu kitamu, onja juisi, onja chakula, onja chumvi, lakini mtu akakupa shubiri, hebu onja shubiri, wewe hayupo sawa kiakili. Sasa kutumia lugha hii dhuku, onjeni, hii inaitwa nini? Istihza, kuwakejeli. Hii unawakejeli. Onjeni yale mliokuwa mnafanya, yale mliokuwa mnaona nyewe mazuri, hebu yaonjeni sasa ndio yaone. Yafahamu malipo yake. Ya ibadia, aya hizi zinawahusu wale masahaba waliokuwa walibakia Maka na wanaogopa kudhihirisha Uislamu wao, ni mafakiri, ni maskini, ni mateso. Kwa hiyo wanaogopa ogopa ile kudhihirisha Uislamu. Mwenyezi Mungu anawaambia ya ibadia, e waja wangu, alladhina amanu, mlioamini, inna ardhi wasi'a, hakika ardhi yangu pana, ondokeni hapo. Fa iyaya fa'buduni, basi mimi tu niabudu. Maanake ondokeni hapo. Na hii ni katika hijra iliyokuwa wajibu. Ahkam za hijra, kuna wakati hijra kuhama inakuwa wajibu. Wakati gani inakuwa ni lazima? Ni wakati ambapo upo katika mji ambazo huwezi kudhihirisha Uislamu wako.
Hapo lazima uhame. Unakwenda pahala, ukisema wewe Muislamu unauliwa, ukiswali unaudhiwa, ukifanywa hivi unakerwa. Mwisho wa siku unakaa na watu unaficha ule Uislamu. Sheria inakwambia uhame. Na hii ndio hukumu kwa ulimwengu wa sasa. Wale watu ambao wanaacha miji kama hii yetu sisi, ambayo mtu ana uhuru wa kufanya ibada, hazuili mtu kuswali wala kuadhini wala kufanya jambo lolote. Anaondoka hapa anaenda kwenye nchi huko kwa sababu ya kutafuta mapesa, sehemu ambayo hawezi hata kusema yeye Muislamu. Anaenda kule anabadilisha jina lake. Sasa kama jina lake alikuwa anaitwa Muhammad, anatafuta jina jingine kabisa la ajabu ili asijulikane kama yeye Muislamu. Haramu kusafiri kwenda sehemu hiyo, hata kama hapa unaishi fakiri, huna kitu cha kula, kaa hivyo hivyo. Unaacha mji wa Kiislamu unaenda katika mji ambao huwezi kudhihirisha Uislamu wako, haramu. Na Qur'ani hapo thibitisho, ya ibadi alladhina amanu inna ardhi wasi'atu, ardhi yangu pana, dunia kubwa, wewe lazima uende kule. Fa iyaya fa'budun, basi mimi tu niabudu. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Hakuna nafsi isiyoonja mauti, kila nafsi itaonja umauti. Shafahamu. Thumma ilaina turja'un, kisha kwetu sisi mtarejeshwa kwa kufufuliwa. Na nafsi inaonja mauti mara moja. Na ndo ujanja aliofanya nani? Nabii Allah Idris. Kama Nabii Allah Idris alifanya urafiki na Azrail, yule malaika anatoa roho. Akamwambia, hebu nionyeshe unatoaje roho? Akamwambia siwezi mpaka Mwenyezi Mungu aniamrishe. Akamwomba, ya Rabbi, mwambie nitoe roho yangu alafu anirejeshe. Mwenyezi Mungu akamuitikia dua yake, akatolewa roho akarejeshewa. Ilipofika wakati safari yake ya kwenda kutembelea peponi, kama safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Mi'raji, kila mtume amepata nafasi hiyo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kapata ziada. Alipoenda kule peponi akaona zile neema na mambo, katizama, kafurahi, anaambiwa haya bwana, muda tayari turudi. Anasema mimi ndo nishafika. Vipi bwana? Mimi nishafika, mimi nishaonja umauti. Na mtu anaonja umauti mara moja, kwa hiyo mimi huko sina kazi tena, hakurudi tena. Na ndio maana Qur'an imesema rafa'nahu makanan aliyya, yuko huko mbali. Ujanja huo, mshafahamu janja, mshafahamu. Kaingia peponi, anambia bwana wewe, haya wakati umekwisha. Anambia mimi hapa ndo nishafika bwana, sitoki. Nabii Allah Idris, mshafahamu eh? Kwa hiyo kullu nafsin dha'iqatu, kila nafsi, kila kilichokuwa nafsi kina roho kitaonja umauti, hakuna njia yoyote, lazima utaonja. Thumma ilaina turja'un, kisha mtarejeshwa kwetu ili kupata hayo malipo. Walladhina amanu wa amilu salihati, na wale waliokuwa wameamini wakatenda na mema. Huku nyuma zimetajwa habari za makafiri, sasa zinatajwa habari za waumini. Lanubawiannahum, tutawaandalia minal jannati, peponi, ghurafan, vyumba, tajri min tahtiha al-anhar, inapita chini yake mito, mito ya asali, ya maziwa, ya mvinyo. Khalidina fiha, watabakia humo milele. Ni'ma ajrul amilin, bora ya malipo ndo malipo haya waliotenda. Alladhina sabaru, wale ambao waliovumilia maudhi ya makafiri, wakahama, wakahangaika, wakapata tabu. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na wanamtegemea Mwenyezi Mungu katika riziki. Shafahamu bana. Wakaayin min dabatin, na wangapi wengi katika wanyama, la tahmilu rizqaha, hawana uwezo kubeba riziki yao kwa ule udhaifu wao. Allahu yarzuquha, Mwenyezi Mungu ndo anawaruzuku. Wa iyyakum, na nyie. Aya hizi ziliwahusu wale Waislamu waliotoka Maka wakaja Madina hawana kitu. Mfano sahaba Saidina Suhaib Ar-Rumi. Saidina Suhaib Ar-Rumi kaja Maka hana kitu yeye, lakini Mwenyezi Mungu kampa akili ya biashara, kafanya kazi, kafanya mabiashara. Anaondoka, siku anayoondoka anaangamia wawili wamejaa dhahabu. Alipofika anataka kuondoka, wakamwambia wale watu wa Maka, sikiliza bwana, wewe hapo umekuja maskini hapa. Kwa hiyo ili wewe si unataka kuondoka hapa, Hawezi kumzuia kwa sababu si mtu wa pale. Wewe unataka kuondoka, si tatizo, si hatukuzuii, lakini hii mali yetu hii. Akaambia kumbe hilo tu chukueni. Mshafahamu? Sasa walipoondoka, walipokwenda Madina, walikuwa hawana kitu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawaambia wangapi katika viumbe hawana hata uwezo kubeba riziki yao, Mwenyezi Mungu anawaruzuku. Mshafahamu? Na nyie atakuruzukuni. Wa huwa samiul alim, naye ni mwenye kusikia mnayoyasema na anajua makusudio yenu. Wala in sa'altahum, na ukiwauliza hao makafiri hao, man khalaqa samawati wal arda, nani aliyeumba mbingu na ardhi, wasakhara shamsa wal qamara, na akasakhirisha jua na mwezi, la yaqulunna Allah, watasema Allah. Fa anna yufakun, basi inakuwaje tena wanaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumpwekesha? Allahu yabsutu rizqa liman yashau min ibadihi, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anakunjua riziki kwa amtakaye katika waja wake, wa yaqdir, na anamnyima amtakaye. Shabamba na inna Allaha bikulli shay'in alim, hakika Mwenyezi Mungu ndio mjuzi wa kila jambo. Allahu yabsutu rizqa liman yashau min ibadihi, anampa anamkunjulia amtakaye. Haina maana kwa Mwenyezi Mungu akikukunjulia ukapata mali nyingi ndo kakupenda. Mwenyezi Mungu akikukunjulia riziki ukapata mali nyingi ni mtihani, na Mwenyezi Mungu akiamua asikupe ndo kheri. Tushazungumza hapa darasa zilizopita, hakuna kitu muhimu kama baraka katika riziki. Sio riziki nyingi, sio mali nyingi, sio utajiri. Utajiri ni mtihani. Utaenda kuulizwa huko, bana, zile pesa ulipata vipi, umetumia vipi? Lakini wewe unachopata umekula, umehangaika kidogo, umepata vijipesa umekula, imeisha. Neno. Utaenda utaulizwa, haya umefanya, haya ya Rabbi, umefanya kazi, umepata pesa, umekula, hadithi zimekwisha. Lakini wewe una mapesa shekhe, hata hujui hesabu zake. Kwa sekunde kuna watu wanaingiza pesa kwa sekunde, kila sekunde ana mamilioni ya pesa, hapotezi muda huyo. Kwa hiyo tena ataenda kujibu. Wala in sa'altahum, na wallahi ukiwauliza, man nazzala minas samai ma'an, nani aliyoteremsha maji kutoka katika mawingu mvua, fa ahya bihi al-ardha, akahuisha ardhi, min ba'di mautiha, baada ya kuwa ilikufa, la yaqulunna Allah, wanasema Allah. Basi namna gani tena mnamshirikisha? Qul, waambie alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuthibitisha hizi hoja juu yenu. Bal aktharuhum la yaqilun, bali wengi hamna akili. Nyewe wenyewe mnakubali yote haya alafu bado mnamkufurisha. Wama hadhihi alhayatu dunya, na haikuwa maisha haya ya dunia illa lahwun, ila ni upuuzi, walaibun, na ni michezo tu. Wa inna dara al-akhirah, na hakika hiyo kiyama, la hiya alhayawan, ndo uhai wa milele. Lau kanu ya'lamun, lau wangekuwa wanatambua hayo. Fa idha rakibu fil fulki, hawa walikuwa wakipanda katika majahazi, upepo ukivuma kidogo tu anaanza kumwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Wakishatulia, wakishafika huko wanapofika, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din, wanamwomba Mwenyezi Mungu kwa ikhlasi kweli kweli. Falamma najahum, anapowaokoa ila albarri, nchi kavu, idha hum yushrikun, wanamshirikisha. Liyakfuru bima atainahum, ili wakufuru kwa yale neema tulizowapa. Waliyatamatta'u, na wastarehe kwa kuabudu hayo masanamu yao. Fasaufa ya'lamun, watatambua mwisho wake. Awalam yarau, je hawakuona, anna ja'alna haraman aminan, kwa tumeifanya hiyo haram wanaoishi wao Maka yenye amani. Wayutakhatafu nnas min haulihim, na wanauliwa watu na wanatekwa watu pembezoni mwa Maka, sio ndani yake. Afa bilbatili yu'minuna, je wanaamini na kuabudu kilichokuwa batil. Wa bi ni'mati llahi yakfuruna, neema ya Mwenyezi Mungu anakufurisha. Waman adlam mimman iftara ala Allahi kadhiba, nani maana yake hakuna isipokuwa yule ambaye atakuwa ndo dhalim zaidi, yule ambaye amemzushia Mwenyezi Mungu uongo, au kadhaba bilhaq, au akadhibisha kilichokuwa haki, mtume au Qur'ani. Lamma jaahu, alipojiwa, alaysa fi jahannam, je haikuwa huko motoni, mathwa, mafikio, lilkafirin, Ajili ya makafiri? Maana yake jawabu ndio. Walladhina jahadu fina, na wale waliopigana jihadi kwa ajili yetu, maana yake wakajahidi nafsi zao, lanahdiyannahum subuluna, basi tutawaongoza njia zetu. Wa inna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu, la ma'al muhsinin, yuko pamoja na wale waliokuwa waumini. Muhsin maana yake mtu akafanya mema kwa kupitiliza mipaka, ndio muhsin. Ihsan ni kufanya kitu kwa ziada. Ama ukawa unaswali tu faradhi tu uzidishi, wewe sio muhsin. Unafanya ibada si tatizo, lakini bado hujafikia daraja ya ihsan. Ihsan ni kuchupa ziada ile iliyokuwa faradhi, ukaswali sunna, ukaongeza tasbihi, ukafunga, ukatoa sada, hapo utaingia katika muhsinin. Kwa hiyo hapa jihadi hapa ni kuwa pale ambapo watu wakaacha yale ambayo waliokuwa nayo katika tabia au mambo yaliokuwa hayafai kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atawanyoshea njia za kufika peponi. Wallahu alam. Tumemaliza hapa Suratul Ankabut, tutaingia Suratul Rum. Ihsanuna masawi wa sidquna da'awi nurai al-khalaiq wa lilwara nunafiq. Ya Rabbana i'tarafna bi annana iqtarafna wa annana asrafna ala ladha ashrafna فتب علينا توبة تغسل كل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي يسمع. فضلا وجودا منا لا باكتساب منا، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله والصحب عداد طش الصحب، والحمد لله في البدء والتناهي حمدا كثيرا دائما هبت النسائم. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقنا وفقي أهلنا وقرابات لنا في ديننا
ما القدر
وذكر. ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما وأخلا يا علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر برضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء في كتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى صحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.